Duniani tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa duniani na akhera pia wangie peponi, na akhera pia wangie peponi. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumwakatusia sote.
Tofauti hapa nimepata kwanza, imenizidishia imani, nimekuwa na imani nzuri tu.
الذي فيه غير مخلوقات لكي نعيش في الذي مخلوقات حين الحي وحين الميت.
The second one, the meaning of environmental education. This is education whereby human being gets it through different places in the world, including schools and the other places where there is different people and other living things. This education prepare human being how to enable living in the society that surrounding human being. Example, how to concern business or to do any activity that can make human income. Also, how to protect the environment and to live with other living things and non-living things.
Tutakumbushana kidogo kwamba kwa nini Allahu Subhanahu wa Ta'ala hatukubali dua zetu.
Baada ya wazo hilo kufanyiwa kazi, Waislamu wakajitoa katika harambee na matamasha tofauti tofauti, wakaanza ujenzi wa shule.
Binadamu, kumbuka ya Mola, Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia, pumzi unazovuta rehema zake jalia, masaa yanavyopita kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata, motoni utaingia. Jihadhari ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu yangu mtazamaji, na kusalimu kwa salamu ya watu wa peponi. Ewe mtazamaji wangu mpendwa, ninayekukaribisha kwa niaba ya wote utakaowasikia na waliofanikisha makala hii. Jina langu naitwa Alawi Bashiru Kaboyo. Nikukaribishe tuwe wote tangu sasa hadi hapo nitakapokuwa ninatamatisha makala hii. Nitumie fursa hii adhimu kukaribisha tena na tena katika makala hii yenye jina la IJUE Shule ya Kiislamu Kakangaga. Kakangaga Muslim Secondary School ni shule inayopatikana katika kata ya Kibondo mjini, wilaya ya Kibondo, mkoani Kigoma, nchini Tanzania. Shule hii ipo umbali wa kilomita 4 kutoka Kibondo mjini, lakini pia katika makala hii tutaweza kuipata historia ya shule hii, vitu gani wanafunzi wanafanya pamoja na walimu wawapo shuleni hapa. Shule ya Kiislamu ya Kakangaga ilianzishwa na Jumuiya ya Waislamu wa Kibondo mnamo mwaka 2009 chini ya usimamizi wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, wakiwa na malengo ya kutoa elimu ya kiroho na kimazingira kwa vijana wote wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, hasa wenye kipato cha chini. Shule hii ilianza na wanafunzi 21 ikiwa na wasichana 8 na wavulana 13, ambapo pia wakati huo huo shule ilikuwa na vyumba viwili vya madarasa pamoja na jengo moja la muda lililotumika kama jengo la utawala. Naam, ndugu yangu mtazamaji, Wa makala hii. Sasa baada ya kupata muhtasari huo, safari yangu inanipeleka moja kwa moja kwa mmoja wa waasisi wa shule hii na ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya shule, ambaye atatueleza kwa undani wa historia ya shule hii ya Kakangaga. Karibu na ufuatane nami.
Ninaitwa Abdu Maulidi Nyamaliza, ni mkazi wa Kibondo mjini. Mimi ni kiongozi wa dini, ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA wilaya, pia ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ya shule ya sekondari Kakangaga. Shule yetu mpaka inaanza tulikuwa, mimi ni miongoni mwa waliokaa na viongozi wa BAKWATA, tukakaa tukashauriana ni kwa nini sisi hatuwezi kujenga shule kama yalivyo madhehebu mengine. Tukafika sehemu tukakubaliana. Baada ya kukubaliana, tukawa tumeanza ujenzi kwa kujenga msingi kwanza, kwa kupata kiwanja. Kiwanja kikatafutwa kikapatikana. Baadaye tukawa tunaendelea ujenzi taratibu. Ujenzi umechukua muda mrefu mpaka kufungua shule. Sikumbuki vizuri shule ilianza mwaka gani, lakini tulienda kwa hatua ndogo ndogo kwa kusuasua mpaka ikafika kipindi fulani shule ikawa inaregarega. Katika kuregarega tukajikuta tumeingia makubaliano, tukasema sasa hii shule ni mali ya Waislamu, kwa nini tusitafute Waislamu kokote walipo tukashirikiana nao ili tuweze shule yetu iweze kuendelea vizuri. Baada ya hapo tukawa tumeitisha IDF na Katoro, tukakaa nao tukakubaliana. Baadaye aliyeonekana anafaa kuendesha ile shule ikawa ni Katoro Muslim, Katoro Seminary School. Baada ya hapo ikawa tumeanza shule ile. Wakati tunamkabidhi Katoro ilikuwa na wanafunzi wachache sana, mpaka ikaja ikafikia hatua sasa hivi shule ikawa ina wanafunzi wa kutosha. Saizi ina zaidi ya wanafunzi 300 kuanzia form 1 mpaka form 4. Shule hii tulianzisha, kusudio lake kubwa ilikuwa ni namna gani tuweze kupata fedha ya kuweza kuendesha Uislamu Kibondo, kwa ajili ya kufanya maendeleo ya Uislamu Kibondo, kuendeleza dini ya Kiislamu Kibondo. Mara ya kwanza kabisa tulianza mazungumzo na shehe wa wilaya, Shehe Eliasa Saidi, kwa mazungumzo ya kawaida kama rafiki tu. Mimi wakati huo nilikuwa diwani wa kata ya Kibondo mjini, nikamwambia kwa nini na sisi Waislamu tusiwe na mawazo ya kuanzisha shule ya sekondari. Baada ya hapo yale mawazo waliyachukua, wakaenda kwenye vikao vya baraza, wakaongea mpaka hatimaye wakafika sehemu maamuzi yakawa yamepatikana ya pamoja ya uanzishaji wa sekondari. Kiwanja baada ya vikao, kuna watu walioteuliwa wakaenda kusurvey eneo. Hilo eneo kutoka mjini mpaka maeneo yale ni kama kilomita 4. Baada ya kuwa walikuta ni eneo ambalo liko wazi, halina mgogoro, basi wakapendekeza hapo, ikabidi kwenda kushirikisha sasa serikali. Baada ya serikali ikaridhia, tukaenda kule tukaonyeshwa, wakatupimia pale, tukaandaa michoro kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, vyoo, mabweni, maeneo ya msikiti, maeneo ya parking ya magari na nyumba za watumishi. Kiwanja kile kina ukubwa wa eka 25. Mpaka sasa hivi kiwanja hakijapata hati ya umiliki lile gamba, lakini hatua za upimaji na ukamilishaji zilishakamilika. Sasa tuko kwenye prosesi ya kuweza kupata lile gamba la kumiliki kwa muda mrefu. Changamoto zilizonazo ni za juu ya ujenzi wa madarasa, hosteli, vyoo, bwaro msikiti. Hizi changamoto tumekuwa nazo sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Baadhi ya changamoto zinaendelea taratibu katika mafanikio. Mfano, tuna msikiti umejengwa pale, wakati tulikuwa tuna msikiti uliokuwa umejengwa wa muda. Tuna hostel iko inajengwa. Mwanzoni tulipata hosteli kwa ya kukodi kwa ndugu yetu Hija Ahmad Katobagula, ndiye alitukodisha, tukawa tuna watoto wetu wa kike wanaishi pale. Na baadaye pia tulikuwa na tatizo kubwa la nyumba za watumishi, walimu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi baada ya kuwapa Katoro Seminary Secondary School, wao pamoja na jitihada za pamoja tumefanikiwa kuongeza nyumba ya watumishi. Tumefanikiwa mpaka sasa hivi tunajenga hosteli, tumefanikiwa kupata msikiti, tumefanikiwa kuchimba kisima cha maji, na hasa maji yalikuwa ni tatizo kubwa sana. Tunamshukuru pia Adam Sarehe kwa hiyo jitihada na msaada mkubwa aliotupa tangia shule inaanza. Kisima alichokuwa amechimba yeye ndio ambaye anatusaidia sana watoto kupata maji pale. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Kwa kweli, kwa sehemu kubwa tangia tumewakabidhi Katoro Seminary Secondary School, shule ile hali ilivyokuwa na hali ilionayo sasa hivi, sasa hivi hali ya shule ni nzuri mno kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ufaulu wa wanafunzi ni mzuri na mwitikio wa watoto ni mkubwa, na walimu wanajituma. Hakuna mwalimu anayezubazuba mjini, wapo pale wakijua wajibu wao ni nini wa kazi. Uongozi wa shule ni mzuri na usimamizi wake ni mzuri, mpaka hisia zilizokuwepo baadhi ya wazazi saizi zimeshaisha. Wazazi wana moyo wa kuwaleta watoto pale kusoma shule, kwa sababu kwa sasa hivi ushiriki wa wazazi si mzuri sana. Kwanza mwanzo walikuwa na imani ambayo sio nzuri kutokana na tabia iliyokuwa imejengeka siku za nyuma, lakini sasa hivi wana mwamko wa kutaka wa kushiriki. Hata wakiitwa kwenye vikao vya wazazi wanakuja kwa wingi, ni tofauti na jinsi ilivyokuwa mwanzoni. Wito wangu kwa wazazi na walezi wa wanafunzi tulionao pale Kakangaga Secondary School, mimi nilikuwa nawaomba kwanza wawe na moyo wa kuiamini shule yao. Pia ni vizuri wawe wanashiriki vikao vya wazazi, wawe na moyo wa kushiriki maendeleo ya shule yao, kwa sababu hali ya shule ile sasa hivi ni shule ambayo iko nzuri. Hata ukiangalia katika vikao vilivyofanyika hivi majuzi vya shule za watu binafsi wa sekondari katika mkoa wa Kigoma, shule ya sekondari Kakangaga imekuwa nambari moja na watu wengi wanaenda kujifunza kutoka katika sekondari ile. Nilikuwa nawaomba wazazi wote wenye watoto, shule yetu ni nzuri sana na inatoa elimu ya kutosha, inatoa elimu ya dini, inatoa malezi ya kiroho, inatoa malezi ya imani katika kuishi na jamii. Pia elimu yake ni nzuri, watoto wanafaulu vya kutosha na watoto wanapata elimu ya kutosha. Mandhari ya shule ni nzuri na eneo ni kubwa. Jitihada bado zinaendelea na tuna imani kwamba shule itaendelea kukua.
Kiwaambia tuweni na hima kulingania, hapa nitakoma kiwaambia tuweni na hima kulingania, ndiyo ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwana.
Ni matumaini yangu mtazamaji utakuwa umepata picha halisi ya kuanzishwa kwa shule hii ya Kakangaga, ambapo mhasisi huyu amefafanua kinagaubaga historia likiwemo wazo la kuanzishwa kwa shule hii.
Binadamu, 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 kumbuka ya Mola. Mola ametuasa tusijisahau, tukumbuke ya kesho. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia, pumzi unazovuta rehema zake jalia, Masaa yanavyopita, kifo cha kusogelea, shetani anakuvuta ili upotee njia, pepo hutoipata.